Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Apostle FridaBlessing James. Kuna jambo nataka kushare kidogo na nyinyi. Jambo hilo ni kwa habari ya mahusiano ya mtu binafsi na Mungu. Jambo hili Roho wa Mungu amekuwa akiniongoza kwa kipindi hiki kulileta kwa watu wake. Na nimelihubiri Jumapili iliyopita, lakini kwa sasa hata Jumapili ya kesho Roho wa Mungu ananiongoza kulizungumza tena, bado somo linaendelea. Na ningependa pia kushare na wale ambao hawakuweza kunisikia kwa kifupi tu. Na kabla sijaenda sana, nataka tutafakari kidogo. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5 unasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuhubiri kwetu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Mungu ni nuru. Lakini nataka tusome maandiko kama matatu hivi. Nataka pia tusome hapo, tumeona kwamba anasema Mungu ni nuru na giza halimwezi kabisa. Lakini hapa tukienda ile Timotheo wa kwanza, nikianzia mlango wa 6, nikianzia pale 16, inasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kuharibika, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Bado tunaona akiongea kwa habari ya kwamba nini? Nuru wala mauti hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Kwa maana hiyo mwana wa Mungu, Mungu ni nuru. Na yule muovu tunaweza kusema yeye ni giza. Na kama sisi, kama mwanadamu unapokuwa karibu na Mungu, na giza linakuwa halina nguvu kwenye maisha yako. Lakini sasa mimi mwanadamu nakuweje karibu na Mungu? Na ujua wakati mwingine Mungu huruhusu mambo fulani katika maisha, mapito fulani, dhiki, shida, tabu, njaa, maumivu, machozi, kufukuzwa kazi, kupatwa magonjwa mabaya, jambo lolote tu Mungu anaweza kuliruhusu katika maisha ya mwanadamu ili kumsogeza karibu naye. Na watu wengi wanaweza kukubaliana na mimi. Mara nyingi watu wengi wamejikuta wakiutafuta uso wa Mungu pale walipojikuta wakikutwa na majanga katika familia, katika kazi, katika biashara, katika jambo lolote, wakaanza kuutafuta uso wa Mungu. Na wakati mwingi sasa Mungu huruhusu watu kupita katika hayo mambo ili kwamba aweze kupata mioyo yao. Mungu ni roho. Mungu ni nuru. Mungu ni neno. Mungu ni pendo. Mungu ni upendo. Mungu yuko ambaye niko. Majina yote mazuri ni ya Mungu. Nitaongea kwa sehemu tu siku ya leo, mwana wa Mungu uweze kuelewa jambo hili. Nitaenda kusoma tena andiko moja, Yohana wa kwanza, Yohana moja, Yohana Mtakatifu 1, mlango wa kwanza, tuanze mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimo uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bado tunaona anaongea kwa habari ya nini? Kwa habari ya nuru. Hebu tuende na Mungu kama nuru siku ya leo, mwana wa Mungu. Mambo yote yaliyokuwa giza kwenye maisha yako yakaondoke kwenye maisha yako. Mambo yote yaliyoletwa na lile giza yakaachie familia yako. Uhusiano wa mtu binafsi, mwana wa Mungu, kama nilivyokuambia ndio kichwa cha somo langu, ni muhimu sana sana mno.
Nikakwambia wakati mwingine pale nyuma nilipohubiri mara ya kwanza, wakati mwanadamu pumzi yako ya mwisho, wakati roho yako inapotengana na mwili wako, Mungu peke yake ndio wa kumtazama wakati ule. Mwanadamu hawezi kukuvusha pale. Sio mama hawezi kwenda na wewe, sio mtoto hawezi kwenda na wewe, sio mume, sio mpenzi wako wa karibu, bali Mungu peke yake. Hivyo kumbe mtu wa kumpa nafasi ya kwanza, kitu cha kukipa nafasi ya kwanza ni Mungu muumba mbingu na nchi, aliyeshikilia pumzi zetu, ndio wa kumpa nafasi ya kwanza. Mwana wa Mungu, siku ya leo nataka nizungumze na wewe. Mpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Wewe yamkini una kazi, uko busy na kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mwezi unakatika, bado uko busy na shughuli ile. Lakini unapolipwa fedha yako katika kile unachokifanya, hakikisha unachukua hata lisaa, angalia masaa, lisaa katika masaa 10, chukua lisaa limoja, mwambie Mungu hili ni la kwako. Mwana wa Mungu, kwa staili hiyo utakuwa umekuwa karibu na Muumba wako. Lakini hiyo tu haitoshi. Ujue Mungu amekupa maisha, maisha aliyotupa ndio muda. Tusipoteze muda. Ukipoteza muda wako, umepoteza maisha yako. Yaani muda haujirudii. Umepewa miaka 80 ya kuishi duniani. Unaruhusu miaka 5 inapita tu ukiwa umekaa tu hufanyi kitu chochote. Hiyo sio sawa. Tumia sehemu ya ule muda ambao Mungu amekupa kwa wewe hapa duniani sasa kuonyesha kwamba Mungu alikuweka duniani kwa thamani. Na yeye sasa umpe sehemu katika ya asante, ya kumshukuru, ya kumwonyesha kwamba yeye ni Mungu katika maisha yetu, kwamba wewe ni Baba. Ujue mwana wa Mungu, unapokuwa umebarikiwa ukaacha kufanya kitu chochote kwa ajili ya Mungu, ni kama unamwambia Mungu umeweza kwa nguvu zako. Ndio maana katika kuwa karibu na uso, ngoja tusome, labda tusome hii Kornelio, unaweza ukanielewa kidogo. Twende Mathayo 10, sorry, Matendo 10, Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 10, nikianzia ule mstari wa 11. Mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza unaanza, palikuwepo na mtu Kaisaria na jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichokuwa Kiitalia, mtu mtumwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Huyu Kornelio alikuwa wala hajui habari za Yesu Kristo, hajaweza kuamini vile inavyopaswa, lakini yeye alikuwa akienda mbele za Mungu akiomba, alikuwa na imani na Mungu, akawa anaomba. Lakini pia anasema alikuwa akitoa sadaka zake. Na kitendo hicho alichokuwa anafanya cha kwenda mara kwa mara mbele za Mungu kuomba na kujitoa kwa sadaka zake, kumpa Mungu muda wake, Mungu akamuonyesha yampasayo kufanya, akamwambia nenda kwa Petro akuonyeshe yakupasayo kufanya. Tena Petro alishindwa kuamini kwamba Mungu akamuonyesha katika maono. Ukiendelea kusoma hapo, kuna mahali Mungu alimuonyesha katika maono, naye Paulo akamwambia mstari wa 14, hiyo hiyo Matendo 10 mstari wa 14, lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijala kamwe kitu kilicho kichafu na najisi. Kuna vitu vingine katika maisha unaviona ni najisi, labda watu wengine wanaangalia huyu bado hajaamini. Usimdharau mtu kwa sababu hujui uhusiano wako yeye na Mungu ukoje. Kitakacho kuwezesha kuuona ufalme wa Mungu, mwana wa Mungu, ni uhusiano wako binafsi na Mungu. Na uhusiano wetu binafsi na Mungu kupitia Kristo Yesu, kwa sisi tunaoishi kwa sasa, ndio njia pekee ya kumuona Mungu kupitia Kristo Yesu. Lakini pia kuna mtu bado hajamjua Kristo kama alivyo Kornelio. Lakini kutokana na kile alichokuwa anakifanya alipata kibali machoni pa Mungu, na Mungu akamuongoza katika njia iliyo sahihi. Tunaona akipata hii neema ya wokovu. Mpaka Paulo alistaajabu kabisa. Ukienda kusoma hapa mbele, Paulo na Petro alistaajabu kabisa. Utaenda kusoma hapa mbele, Petro anasema Mara nikatuma watu kwako, nawe ukafanya vyema kuja. Huyu ni Kornelio anasema, basi sasa sisi sote tuko hapa mbele za Mungu tupate kuyasikia maneno yote ulioamriwa na Bwana. Yaani huyu Kornelio alikuwa akimwamini Mungu kweli kweli, mpaka anamwambia, anasema tuko mbele hapa za Mungu, na wakati aliyeko mbele yake pale ni Petro. Na Petro mstari wa 38 anasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubalika naye. Tunaweza kuona ni jinsi gani Kornelio alivyopata kibali machoni pa Mungu mpaka akaongozwa kuenda katika njia iliyo sahihi. Mwana wa Mungu, mwanadamu unayenisikia wa aina yoyote. Wengine wanasema tumeshika dini zetu, wengine anasema mimi ni dini hii, lakini mimi naongea kwa habari ya ufalme wa Mungu. Tamani kuwa na mahusiano ya karibu na Muumba wako. Unapokuwa na imani katika yeye, ukawa na mahusiano ya karibu katika yeye, katika kumuomba, lakini katika kujitolea katika vile alivyokubarikia, Mungu anakuthamini. Na Mungu anapokuthamini, kamwe hautakwenda gizani, kamwe hautapotea. Giza la aina yote, mwana wa Mungu, lilokuzingira likakufanya kupita pagumu, ninaliondosha katika maisha yako. Ugumu wa aina yoyote uliokuwa umepitia, ninauondosha katika maisha yako. Chochote kibaya, uharibifu wowote wa yule muovu uliokuwa umeleta shida kwenye maisha yako, ninauondosha. Ukawe karibu na Mungu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukawe na Mungu, Mungu akupe kiu, neema ya Mungu ikakuvae, akupe kiu ya maombi, akupe kiu ya kumjua zaidi, akupe kiu na shauku ya kutaka kuwa karibu naye. Mwana wa Mungu, Mungu akupe neema, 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 neema. Bado naisikia kuambia neema. Watu wa Mungu, kwa mfano ukimwangalia Musa, Musa alipopata neema, uso wa Mungu ulienenda naye. Mwana wa Mungu, tamani kuwa karibu na Mungu. Usikubali yule muovu auchukue muda wako, bali muda wako mpe baba yako. Ni hayo nimesikia kushare na wewe leo, mwana wa Mungu, na naamini nitaendelea tena wakati mwingine, na naamini hayo yatakuvusha. Ninakutamkia kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Nisome tu kidogo hapa Isaya 40. Nikisoma Isaya 40:28 inasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Kumbe Mungu ni Bwana, lakini ni muumba miisho ya dunia. Yeye ndio aliyofanya dunia ikawepo na vilivyoko. Akili zake hazichunguziki, huwapa nguvu wazimiao. Wewe mwana wa Mungu ambaye kuna kitu kinakufanya kuzimia, ninakuvusha katika hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Mtumainie Bwana, mwana wa Mungu, nyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, akakuvusha katika vyote, katika yote, nawe ukaione furaha na kufurahia maisha yako duniani hapa na baadaye kule kwake kwa Baba. Ubarikiwe sana.